Monsieur le Président.
Akiufungua rasmi mkutano wa mawaziri kutoka Dakar, Rais Macky Sall pamoja na rais mwenzake wa China Xi Jinping akizungumzia kwa njia ya video kutoka Beijing, Rais Sall amesema ushirikiano kati ya Afrika na China uko katika njia nzuri chini ya mradi mkubwa wa China wa barabara ya hariri BRI.
Dans le cadre des nouvelles routes de la soie, du programme de développement des infrastructures en Afrique et de la zone de libre-échange continentale, un large potentiel s'offre au partenariat sino-africain.
Chini ya mradi wa njia mpya ya hariri, mpango wa maendeleo ya miundombinu ya Afrika na mpango wa biashara huru barani humu kunatoa nafasi kubwa sana ya kupanua ushirikiano kati ya Afrika na China, hasa katika kupanga upya miradi ya miundombinu.
Masuala muhimu kwenye mazungumzo hayo ya ushirikiano kati ya Afrika na China FOCAC ni biashara na usalama. Na katika mazungumzo yaliyofanyika jana kabla ya ufunguzi rasmi hii leo, mwenyeji wa mkutano, waziri wa mambo ya nchi za nje wa Senegal Bi Aissata Tall Sall amemwomba waziri mwenzake wa China Wang Yi kuiomba Beijing kujihusisha zaidi katika tatizo la ugaidi linaloongezeka hasa katika kanda ya Sahel huko Afrika Magharibi.
Dans notre coopération au Sahel, nous voudrions que la voix de la Chine, compte tenu de son influence, soit une voix forte pour soutenir le Sénégal et tous les pays engagés dans le problème de l'insécurité au Sahel, pour que nos forces qui y sont aient beaucoup plus encore de moyens juridiques pour pouvoir combattre contre le terrorisme.
Kwenye ushirika wetu wa nchi za Sahel, tungependa kuona ushawishi wa China unaongezeka na kuwa na nguvu zaidi katika kuisaidia Senegal na nchi zote zinazokumbwa na tatizo la ukosefu wa usalama katika Sahel. Wanajeshi wetu wanapambana vikali na makundi ya kigaidi na ni matarajio yetu China itaungana nasi.
Waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Bi Liberata Mulamula akizungumza kabla ya mkutano amesema China ni rafiki wa muda mrefu wa Afrika na matarajio makubwa ni kuisaidia Tanzania kugeuka kuwa taifa la viwanda na kufikia malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa.
Almost 30% of our population livelihood
Utakuta kwamba asilimia 30 ya wafanyakazi wanategemea kilimo. Tukiweza kuimarisha sekta ya kilimo kuwa sekta ya viwanda na uzalishaji bidhaa za kilimo, hivyo kupatia thamani bidhaa zetu, jambo litakalo kutufikisha katika taifa la viwanda.
China inajaribu kuimarisha ushirikiano wake wa nchi na nchi, na kabla ya mkutano, waziri wake wa mambo ya nchi za nje Wang Yi alikutana na mawaziri wa Sierra Leone, Zimbabwe na Msumbiji na kujadili namna ya kuwekeza zaidi katika nchi hizo na kutia saini baadhi ya mikataba ya ushirikiano. Hiyo hiyo jana, Eritrea na Guinea zimekuwa nchi mpya za Afrika kujiunga na mradi mkubwa wa China BRI na kufikisha idadi ya nchi za Afrika kujiunga na mradi huo kuwa 48. Wakazi wa Dakar wakizungumza hii leo wamepongeza ushirikiano na msaada mkubwa unaotolewa na China kwa nchi za Afrika, lakini wangelipenda kuona uhusiano mkubwa zaidi katika fani za afya na teknolojia. Papis Koli ni mchambuzi wa uhusiano kati ya Afrika na China mjini Dakar.
On a vu que c'est la coopération chinoise qui ont construit le
Uwanja wa michezo wa Urafiki, kituo cha maendeleo cha Diamniadio na miradi mingine mingi ni matunda ya ushirikiano mzuri kati ya China na Senegal. Lakini matumaini yetu ni kwamba kupitia ushirikiano huu ingelibidi China kuisaidia Senegal kujenga vituo vya afya.
Kwenye mkutano huu mawaziri watatathmini mafanikio yaliyopatikana kufuatia mazungumzo ya Beijing kati ya viongozi wa pande hizo mbili juu ya vita dhidi ya janga la korona, na wakati huo huo watazungumzia juu ya ajenda ya maendeleo na ushirikiano kati ya China na Afrika mnamo miaka 3 ijayo. Abdu Shakur Abud, Sauti America.